Swala la pili alouliza asema watu wakisimama Arafa, saa ingine sisi wa huku watu kesho ni Idi, sisi kule Saudia ni Idi, sisi ndio usimama Arafa, sisi yani ndio ufunga Arafa. Je, yafaa? Wajua kwenye vitabu vya fikihi vote vasema kwamba Arafa ni mwezi 9. Arafa ni mwezi 9. Sawa sawa. Kisha wamesema wayusannu, ni sunna, an yasuma, kufunga tasiahu wa thaminahu, kufunga siku ile ya 8 na ya 9. Kwa nini ya 8 na ya 9? Pengine mweza kuwa nyinyi mko mbele, ikawa ya 8 ndio 9 kule na 9 kule ikawa kwenu ni ya 8. Sisi kawaida, unajua hii sasa kujua ni sasa. Kwa hiyo haya matatizo yote yaliyotuletea ni hizi TV. Lakini wewe ulipokuwa mwana ulikiwa lini Arafa? Pengine watu wakirudi hija, si ndio? Mzee wewe ulipokijua lini Arafa zamani zako? Basi wewe bado. Ukipata wale wazee wewe 80 tayari? 80 tayari? Wale wazee kwenye 80 Arafa walikijua baada ya watu kurudi hija, ndio waulize Arafa kwenu ilikuwa lini? Lakini sasa kumekuwa kitu waona kitu live. Sasa je, yule wa zamani alikuwa hajui mpaka baada ya watu kurudi Arafa ndo ajua kwamba Arafa ilikuwa juma fulani. Ile Arafa yake haikusii, ile idi yake haikusii. Hakuna katika sharia kuwa wewe ufuate Arafa kwa namna utakavyo wewe, kwa namna iliyovyokulea. Nikwambie, wajua ukimsikia mtu lazima watu wako Arafa, sasa hajui jiografia. Wewe wajua sasa hivi China nsanga ha? Kwa masaa mangapi? Masaa 5. Mimi nakwambia masaa 5. China wako mbele yetu kwa masaa mangapi? New York wako nyuma yetu kwa masaa mangapi? 9. Sasa hivi wako masaa 9. Sawa? Tunene 8. Sasa huyu aliyoko nyuma ya Saudia kwa masaa 8 na huyu aliyoko mbele kwa masaa 5. Huyu aanze, Saudia haiyaanda, au sio? Si ndio? Si Arafa kesho, ye tayari kesho tayari. Sasa aanze, Saudia haiyaanda. Aanze au subiri? Akisubiri Saudia itakwisha, afanye nini? Nikuulize wewe, afanye nini? Utafungaje Saudia bado Arafa? Upo wewe uko Saudi, uko mbele ya Saudia masaa 5. Je, utaanza kufunga? Mimi ukuuliza wewe, jibu. Kutafungaje Saudia bado Arafa? Ha? Kwa hiyo sasa uone kwamba ni siku yako. Wewe leo mwezi 9, wewe kwako funga. Sawa, Saudia imefika au haijafika, wewe funga. Na yule Amerika subiri. Saudia amemaliza. Haijaingia mimi kwangu bado kali mwezi 8 hiyo. Sasa nitafunga hiyo leo 8. Kisha kubwa zaidi jamani ni hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia walfajiri walfajiri walayalin, masiku mangapi? Mitana mingapi? 9. Masiku ni mangapi? Mbona mjibu hamuko? Masiku kuna usiku na mitana. Layalin ashri, masiku ni 10, mitana ni mingapi? 9, kwa sababu kuna mtana mmoja ni waidi ule. Sawa? Haya masiku 10 na mitana 9 yana fadhila za ibada tofauti tofauti ambazo hazipatikani katika masiku mengine. Bali wanazuoni wako katika kutofautiana, je, 10 la mwisho na haya masiku 10 haya yaliyotajwa kwenye Qur'ani bora ni yapi? Akasema ni haya masiku 10, ila ule usiku wa Lailatul Qadri peke yake. Sasa haya masiku 10 ni kweli Mungu ataka wengine wapate 8, wengine wapate 9? Hasan, mimi kuuliza wewe, ni kweli Mungu atawekea ambie nyi wengine kwenu 8 tu? Manake urongo, wengine lazima wakubali walfajri walayali tis'i. Iwapi ashri? Na wewe umefuata Saudia na mwezi kwenu haukuonekana, utapata 10, utapata 9? Kwani Mungu amekupangia 9? Mungu amekupangia 9 au amekupangia 10? Uliojipangia 9 nani? Una akili wewe? Una wazimu?
Mungu amekupangia masiku mangapi? Mungu amekwambia walfajri wa layalin. Sasa wewe ukanena mimi nataka walayalin tisi, maanake na lazima ufuate Saudia. Sasa haya masiku 10 aliyokupangia Mungu umeyakata na nani? Sio mwenyewe? Una wazimu na kiawe. Kwa hiyo utaona hata kiakili haikubali. Si lazima Saudia wakiwa wako Arafa na sisi lazima tutoe Arafa. Arafa mwezi tisia. Sasa wao wako Arafa kule, sisi kwetu mwezi tisia kufunga. Hakuna Arafa mbili. Kwani wewe utakwenda Arafa pia huko? Basi Arafa, kwani yeye yule atakwenda Arafa, wewe utafunga? Wewe funga siku ya pili. Sawa? Naam.